Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Naam, habari mtazamaji wa Shutikali. Karibu katika gurudumu la michezo na mimi mtangazaji wako David Felician. Kubwa zaidi ambayo imetufikia mezani kwetu inahusu Kamusoko bado majanga kuikosa FA Cup. Kiungo wa Yanga Thaban Kamusoko raia wa Zimbabwe ameshaanza mazoezi pamoja na wenzake kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, lakini kuna taarifa ambayo bado sio nzuri kwa Wanayanga. Kamusoko atarajiwi kuwepo katika kikosi cha timu hiyo kinachotarajia kucheza mechi ya kwanza ya kombe la FA dhidi ya Reha ya Dar es Salaam Jumamosi hii kwa kuwa bado anahitaji uangalizi zaidi. Kamusoko alipatwa na majeraha ya goti hivi karibuni wakati Yanga ilipokutana na Mtibwa Sugar katika mechi ya ligi kuu ya Vodacom, hivyo kusababisha kukaa nje ya muda kabla ya kuanza mazoezi mepesi mwanzoni mwa wiki hii. Yanga inatarajia kuvaana na timu ya Reha katika mchezo wa kwanza wa kombe la FA kuwania ubingwa ambao upo mikononi mwa Simba uliotwaa msimu uliopita baada ya kuifunga Mbao FC katika mchezo uliochezwa mkoani Dodoma. Kipa wa zamani wa Yanga na Taifa Stars Ivo Mapunda ni mmoja wa watu waliopo katika benchi la ufundi la Reha na anaweza kutumia uzoefu wake kuivuruga Yanga. Upande wa daktari wa Yanga Edward Bavu alipoulizwa juu ya Kamusoko alisema atakuwa nje ya uangalizi hadi hapo hali yake itakapotengamaa kabisa na kudai kuwa hatoweza kucheza katika mechi ya FA. Hivyo suala la kucheza kwake bado. Kwa habari zaidi za michezo usikose kutembelea katika tovuti yetu ya shutikali.co.tz, vile vile katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter kwa jina la Shutikali, pia Instagram shutikali_tz. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Shutikali TV.